Nakusalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati huu kuna jambo ningependa tukaweze kuwasiliana katika mtandao huu, na ya kwamba ukiwa unanitazama na hauja subscribe, tafadhali subscribe, view video zetu na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa hivyo katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 7:2, Biblia inasema asije akaipapura nafsi yangu kama simba, akivunjavunja pasipo kuwa wa kuponya. Ya kwamba hapa ni mtu ambaye ya kwamba anapitia magumu, na ya kwamba huenda uko na maadui, watu wanakuinukia, na ndiposa hili ndio ombi ambalo inafaa uweke mbele za Bwana, ya kwamba huyu adui ambaye anakutafuta, labda ni mtu anakuonea wivu katika pale kwa biashara, anatafuta vile ambavyo utaangamia. Na ndiposa mwandishi wa Zaburi akasema ya kwamba asije akaivunjavunja, kuvunjavunja, yani ya kwamba nafsi yako isije ikafika mahali yule mtu akaweza kukuangamiza. Kwa hivyo ni vyema kila wakati uweze kuwa katika uwepo wa Bwana, kumwambia Mungu akupiganie katika hiyo biashara ambayo unafanya, katika hiyo kazi ambayo unafanya, ya kwamba ni vyema kumwomba Mungu akusaidie, akupiganie. Maana maadui, kazi ya shetani ni kazi tatu. Shetani amekuja kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo wakati ambapo tunanyamaza pasipo kumuomba Mungu, kumwambia Mungu ya kwamba tulinde, ya kwamba usikubali hawa maadui waniangamize, ndio unapata ya kwamba mtu ameangamizwa ama amekata tamaa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kile ambacho ningependa kukuambia ni vyema tuombe Mungu atusaidie, ili ya kwamba wale ambao wanakupangia mabaya, ya kwamba wasije wakaivunjavunja na kuirarua nafsi yako. Bwana akubariki na Mungu akuweze kutenda mema.
Amen.